Wale wenye kujua maana ya mkutano anaotajwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani yake, ilikuwa ni mikutano ambayo jamii inatarajia baada ya kumaliza mkutano huu kuna ongezeko la mafanikio kwa kila mmoja katika jamii zetu. Walikuwa waovu wataendelea kupungua na kubadilika kurudi katika njia ya sawasawa. Waliokuwa katika njia ya sawasawa wataendelea kuthibitisha ule usawasawa wao kwa kuongezeka manufaa na tija ambayo wameyapata katika mkusanyiko kama huu tuliokusanyika leo, kiasi kwamba ilikuwa jamii inaogopeka ndani yake kuna mkusanyiko wa Ijumaa. Inaheshimika jamii hiyo na inathaminika kwa haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu ni watu ambao wamekusanyika kwa ajili ya kumtaja Allah, lakini ndani ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wanaenda kuambiana, kukumbushana, kuelekezana yale yote ambayo jamii iliyotengenekewa inapaswa kuyaishi maisha hayo. Lakini hali imekuwa tofauti na maisha ya leo. Umekuwa ni mkusanyiko ambao hauna katika jamii, umekuwa ni mkusanyiko ambao tunakusanyika kwa mazoea, umekuwa ni mkusanyiko ambao wakati mwingine tunakusanyika kwa sababu ya ahadi tulizokuwa nazo na mikutano ama vikao tulivyokuwa navyo baada ya kutoka katika mkusanyiko kama huu. Bali si hivyo tu, wakati mwingine imekuwa ni mkusanyiko ambao mtu anaona ni aibu kuwa Ijumaa pananadiwa katika msikiti watu wakusanyike kumtaja Allah, na yeye akaonekana hayupo katika mkusanyiko kama huu, ilhali anafahamika ni Muislamu. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kule kuwa tumekusanyika watu wa kada mbalimbali, na kwa kule kuwa mkusanyiko huu unatakiwa uwe ni mkusanyiko wenye kuleta faida na matokeo sahihi katika jamii.